Naam, ni siku nyingine tena tunakutana kutokea jijini Dar es Salaam, Thinkers TV tukiendelea kuwa jijini Dar es Salaam, na leo ambapo tupo maeneo haya ya Kigamboni, na huku Kigamboni bwana, tupo katika ufukwe mmoja wa bahari mzuri kabisa matatu, upepo wa bahari uko unapiga vizuri kabisa na mandhari yote nzima ya Dar es Salaam unaiona vilivyo kabisa. Na maeneo haya kitu ambacho kimenileta kama unavyoona nyuma yangu, huu sio mlima Kilimanjaro wala sio theluji au barafu ambavyo wengi wamezoea kuita hivyo. Yalikuwepo hapa ni mawe ya kutengenezea chokaa, na tumesogea huku kwa sababu wapo watengenezaji ambao wanatengeneza chokaa hapa na wanaiuzia hapa hapa, na kuna process ambazo napitia, na niko na bro hapa ambaye mwenyewe pia ni mmoja wapo ya watu ambao wanahusika katika swala zima la kuchoma chokaa hii pamoja na kuiweka katika mifuko pamoja na uuzaji. Utafahamu hatua hizo pamoja na usindikaji wa bidhaa hii ya chokaa. Bana, niko na ndugu yangu hapa anaitwa Matias Makapi. Bana, niambie Matias Makapi, hii issue ya chokaa, haya mawe mnakuwa mnachimba wenyewe au kuna sehemu ambapo huwa anatokea?
Hapana, haya mawe kuna sehemu wanachimba, si tunaenda kununua tu kama kununua. Tunanunua, tunasafirisha, tunaleta hapa kiwandani kwetu, tunachoma.
Na ununuaji wake labda mnanunua kwa mfumo gani?
Ununuaji wake huwaga kwa gari, yani tani 7 tunaelewana na wale jamaa, tunanunua tani 7 tunaleta kwenye kiwanda.
Tani 7 inaweza ikakosti kama shilingi ngapi?
Tani 7 huwaga tunanunua kwa 110,000. Yeah.
Na kwenye hiyo 110,000, hiyo tani 7 bado mfano tumezileta hapa, na hizi kuni nazo
Hizi kuni kwa kila tipu huwaga tunanunua 120,000.
ni hatua gani ambazo mawe haya yanapitia? Kwanza kabisa ukiyashusha ni kitu gani cha kwanza ambacho unatakiwa kuanza kukifanya?
Tunapoanza kuchoma chokaa, la kwanza tunaandaa kuni. Tunaandaa kuni ambazo ndo hizi. Tukishaandaa kuni mapolini huko, tunaweza kwenda labda mtu kama anakata, lakini mti anataka kujenga anakata, sisi tunaenda tunanunua yale na usafirisha hapa hadi kiwandani kwetu. Ili tupate labda chokaa nyingi, natakiwa upate gari kama 4 au 5. Kenta za tani 3 zijae zile, ziwe 3 au 4. Kwa hiyo unapoanza tayari ukishazishusha pale, kuna wapangaji ambao unawalipa nao wanaanza kupanga. Wakishamaliza kupanga ile chokaa, nani tanuri ambalo la nani tunatia mawe sasa. Yakishatiwa mawe inawashwa. Ikishatiwa mawe inakuwa kama hii hapa. Ikishawashwa ina maana tukishawasha inakuwa kama hiyo hapa. Hii iliwashwa jana. Imewashwa jana, kwa hiyo ina maana hapa itakaa siku ya leo, kesho inatiwa maji. Kishatiwa maji, kuna mawe ambayo yanakuwa hayajapata moto vizuri. Kwa hiyo ina maana yanatolewa yale, yanabaki yale yaliyopata moto vizuri, huwa yanayeyuka. Kiatia tu maji yanayeyuka, yanakuwa unga. Kwa hiyo yakishakuwa unga na tunailima na jembe. Alafu then watu wanakuja wanaanza kuchekecha na pekiwa kwenye mifuko tayari kwa ajili ya kwenda madukani kwa ajili ya matumizi.
Na hiyo kwenye kuzichoma ni mpaka kuni ziwe zimeisha kabisa au kuna kiasi ambacho mnajua hapa inatakiwa iwe tayari inakuwa chokaa yetu ishakamilika?
Kuni lazima ziishe kabisa. Ziishe kabisa kuni. Yaani kama unavyoiona hii, yani inaisha kabisa, yani kuni zinaisha kabisa na inapoa, yani kwa sababu kama hiyo hapo bado ina moto. Kwa hiyo ili nani mpaka kesho inatiwa maji.
Kwa hii sehemu imeajiri takriban watu wangapi?
I say hii sehemu ina watu wengi sana, ina watu kama 400 hivi ambao wanaitegemea sehemu hii hapa hii. Naona na kwa sasa hivi kutokana na gypsum ile ilivyoingia, ina maana sisi imekuja kutuua hii, kutuua kabisa ili soko letu la chokaa. Kwa hiyo mara nyingi sasa hivi watu wanatumia gypsum baada ya kutumia chokaa. Lakini chokaa ni nzuri sana kwenye kujenga kuliko hata gypsum. Gypsum kwa sababu inabanduka. Unapoijengea lazima, unapoipaka ile, unapopiga kwenye ukuta lazima ibanduke, lakini unapotumia chokaa asili haibanduki na nzuri sana, kwa sababu chokaa asili hupunguza kwanza joto. Na vile vile chokaa hupunguza maji maji yale kwenye nyumba, hupunguza chumvi chumvi vile vile. Yeah.
Bana, kama ambavyo tumepata kusikia jinsi ambavyo shughuli nzima hii ya uchomaji wa chokaa inafanyika. Na kama nilivyokuambia awali, nyuma yangu hapo unaoona si mlima bali ni mawe, na upangaji wake umepangwa vizuri, na hapa inachomwa kwa takribani siku 3 na mpaka uhakikishe kwamba kuni zimeisha, ndio tunakuja kwenye zoezi zima la kwenda kuchukua ni maji ya bahari ndio
Maji ya baharini.
na huwezi kutumia maji mengine labda au kwa sababu ndio maji ambapo karibu.
Maji ya baharini kwa sababu haya yanakuwa na chumvi nyingi. Kwa hiyo unapotia lile inafanya kama kukakamaa lile jiwe. Kweli linajiumua lenyewe. Na vile vile unaweza kutumia maji baridi, lakini mara nyingi sana huwa tunatumia maji chumvi kwa sababu ndo mazuri zaidi na yanang'arisha vile vile.
Hatimaye tumeweza kufika katika eneo ambalo ndo tunasema kwamba ndo sehemu ya mwisho kabisa, ambapo baada ya chokaa ile tupo ambapo tumeona yale mawe kupangwa pale kwenye matanuri kuchomwa mpaka kutokea chokaa yenyewe, na hii ndo sehemu husika ambapo inakuja inafungashiwa pamoja na unavyoona hapa ni vifungashio. Lakini katika kusoma hivi vifungashio nimeweza kuviona bwana vinatokea kule sisi ambapo tunatokea, lakini vifungashio hivi au uzito wa hii chokaa ambayo ipo hapa ni takriban kilogramu 25 ndo ambayo inapatikana hapa. Bana bro, tangu tumeanza mpaka tumefikia hapa sasa hivi ambapo tumefika kwenye sehemu ambapo naweza kusema kwamba ndo mwisho wa bidhaa hii ya chokaa ambapo ndo imeshafungashwa kwa ajili ya kuweza kupelekwa sokoni. Wateja wenu wengi sana ni wa kutoka hapa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Kigamboni, au kuna wengine ambao wanakuja wanachukua mzigo nje ya?
Ni hapa hapa Kigamboni na nje ya hapa Kigamboni, na nje ya mkoa wa huu Dar es Salaam. Kwa hiyo sema inatoka kwa haitoki sana kwa sababu sasa hivi soko lishakufa la chokaa. Kwa hiyo chokaa mara nyingi inachukuliwa kwenda kutumika kwenye vyakula vya kuku au si mabanda ya kuku kumwaga kwa ajili ya kutoa wadudu.
Ameniambia sasa hivi kidogo kama kazi ya au biashara hii ya chokaa kidogo imekuwa adimu kulingana na chokaa sasa hivi haitumiki kama mwanzo ambayo imekuwa ikitumika, na hii yote ni kwa sababu ya watu kubuni vitu tofauti tofauti. Sasa hivi kuna gypsum ambayo inatumika na inatumika sana na watu wengi, na chokaa kama watu wameitupa hivi. Lakini chokaa ina faida nyingi kubwa sana katika makazi yetu ambayo sisi huwa tunaishi.